Films, a new vision.
Mkango, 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 hivi unanichukuliaje lakini?
Nini nini?
Kukuita kote kule kwamba unisikii au dharau, eh?
Mimi mambo ya kuzalishana njiani nishakwambia kwamba mimi sihitaji mambo haya. Kwa nini wewe unataka kunikorofisha kila muda?
Hayo ndio unayotaka. Kwa sababu siwezi kuita kule kama chizi, kama mwehu. Hivi unanichukuliaje au unanionaje?
Hebu inatakiwa ifikie hatua mimi nibakie kuwa kama mwanaume alafu ubakie kuwa kama mwanamke. Kwa nini wewe kila sehemu tuongeongee, sehemu nyingine sio za mahusiano, sio za kuzungumzia mahusiano?
Lakini Mkango, wewe ni mpenzi wangu. Kwani unakuwa hivyo? Eh? Nataka unioe Mkango, nakupenda sana na unalijua hilo, eh? Kwa hiyo kwamba wewe unipendi mimi ndo naikupenda, si ndio? Ndio maana yake.
Lazima uelewe kitu kimoja. Mimi nipo nawe katika mahusiano, lakini kule nyumbani kuna mwanamke ambaye naishi naye. Sasa kwa nini wewe ulazimishe kila siku na swala hili mimi hakuna kuelewesha kwamba mimi haiwezekani?
Kwa hiyo kwamba wewe unipendi mimi ndo naikupenda, si ndio? Ndio maana yake.
Haina maana hiyo.
Bali
Haimaanishi hivyo. Jua kabisa kwamba mimi nyumbani na mwanamke, na yule mwanamke ndio mwanamke mkubwa, na yule anatakiwa apate huduma nyingi kwa sasa hivi, lakini wewe unataka ninachomhudumia yule basi nani nikuhudumie?
kwa hiyo mimi unajua ni mahusiano na muda gani mpaka sasa hivi kujua na mke, ukujua na mtoto, ukujua na familia.
Sikiliza Rafna. Yule kule ni mwanamke ambaye yupo mwanamke mkubwa, ushanielewa? Wewe utabakia kuwa mwanamke wangu wa pembeni, na kama nikija kupata mazingira nitakupangia chumba.
Kwa hiyo mimi ulikuwa unanichukulia kama dustbin, malaga ya Mbeya, maji mara moja, si ndio hivyo? Ndio maana yako? Eh? Nakuuliza, usijifanye kiziwi sasa hivi. Yale mapenzi yako wapi? Yale malavu yako wapi? Eh? Niambie. Mpaka nafikia hatua hii kweli Mkango? Kweli?
Loveness, tunachoreshana mitaani bwana. Unajua mambo mengine sio mazuri. Umeshanielewa vizuri. Alafu wewe kama unalazimisha hilo swala la kujioa basi wewe jioe mwenyewe.
Kwa maana hiyo kwako, yani kwa mimi unanichukuliaje?
Mimi nakuchukulia kama mwanamke wangu wa pembeni.
Kwa mimi nitakataka, yani sasa natakataka, si ndio?
Sijazungumza takataka. Hiyo hilo jina najipa wewe mwenyewe. Mimi sijazungumza takataka. Wewe ni mwanamke wangu wa pembeni, yule mwanamke wangu mkubwa ni yule kule. Lakini sitoweza kuhudumia wanawake, mimi sitoweza. Unalazimisha tu masuala ya kuolewa nini? Basi kama unataka hivyo, jioe mwenyewe.
Lakini nakwambia lazima utanioa.
Karibu shoga yangu.
Yalonikuta huko, bora hata nilivyokukuta. Maana nilikuwa hata siwezi hata kupumua.
Kuna nini mwa?
Sio shemeji yako Mkango.
Shemeji yangu yupi?
Yaani tumegombana. Kwa hiyo kugombana? Ya Mkango kama vile leo anijui, hanifahamu kabisa.
Haya, nini tatizo?
Nimeenda kumuelezea swala langu kwamba mimi nataka anioe. Umeona?
Haya.
Nikamwambia nipangie chumba. Kila siku nambembeleza. Lakini nakwambia leo kanigeuka kama anijui. Yaani anavyoniambia yeye, ananiambia eti mimi alikuwa yani ni mtu wangu tu, mimi ni mtu wake tu wa kumtumia. Kweli? Eh? Mimi nataka anione na nampenda, nimeshachoka kukaa peke yangu. Eh?
Lakini shoga yangu, kwani wewe wakati unavyotembea naye huyo Mkango kwa juu kama mwanamke, Mpaka leo hii unakuja unalalamika. Sijua kama ana mke wake. Sasa atabeba majukumu mangapi? Ana mke, ana familia yake, ana watoto, akupangia na wewe chumba tena. Shoga yangu, kwa hali ngumu hii nani anaweza? Hata ingekuwa wewe mke wa Mkango, ingetokea hivyo mume wako ungesikia, ungeridhika? Ah, shoga yangu, huyo ni mume wa mtu. Kama ushapata nafasi ya kutoka naye tu kimapenzi, basi mambo mengine usitake haraka kihivyo. Si umenielewa? Usiwe na haraka kivingine, yule ana mke wake, hata ingekuwa wewe ungeweza. Aha.
Shogangu hata unanigeuka tena? Eh?
Sijakueuka, hiyo nakwambia tu ukweli. Kwani mtu kumwambia ukweli ni vibaya? Nakwambia usikae ukajisahau, utambue yule ni mume wa mtu. Si umenielewa?
Ah, sikutegemea kama ungeweza kufanya hivyo tena na wewe pia. Kwa sababu gani? Mimi nampenda na kingine nimechoka. Natoka kwa mama na natoka. Ni wakukutana tu huko. Angalau nipangie hata kichumba basi, eh? Akitoka huko tukutane hata kwenye kichumba chetu na vindo vyangu, visufuria vyangu najipikia, na akija hata nampikia. Hivi kweli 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 kwenye nyumba za wageni mpaka lini ndugu yangu?
Ubaya upo, unampenda mume wa mtu. Kwa kifupi dada, tulia tu, kaendelea kupambana na hali yako. Kama riziki yako ipo utaipata, lakini usiiforce hivi. Sina cha kushauri kingine.
Kama nawe pia mama kuniambia maneno kama haya inatosha. Mimi ngoja niende.
Haya, karibu.
Maana unapa moto.
Can't believe wife. I can't believe wife. Mama Janeth.
Una nini? Sijajua unazungumzia nini baba Janeth.
Kuna rafiki yangu ananiomba pesa eti au choo. Wakati yeye nyumbani kwake ana mwanamke na ana familia. Naweza kuingia kirungi.
Inawezekana rafiki yako bwana, unaweza kumfanyia hivi. Rafiki yako unaweza kumsaidia, kumpangishia chumba wewe mwenyewe.
Sikutegemea kumuuliza. Kwa hiyo wewe ndio ulikuwa ungeweza kufanya kitu kama hicho.
Kwa hiyo hajaweza mtu mwingine. Akuwa ni rafiki yake wa karibu, msaidie.
Fahamu Janeth, nakuelewa ila niweke maji nyingi. Sikia joto sana.
Kwa hiyo umekuja na mada hiyo.
Ni mada ambayo imenishangaza sana, kitu ambacho kimenishangaza kwa kweli. Sikukitegemea kwamba nitakutana nacho. Mimi niweke maji ni yake.
Janeth mwanangu, unaacha kusoma afu unalala mwanangu? Au hutaki kuwa kama Rais Samia?
Nataka.
Soma basi.
Sawa mama.
Acha kulala, amka usome. Ah, jisome basi.
Sawa mama.
Karibu. Umerudi tena, umeleta maagizo yangu. Vizuri sana dada, umefanya vizuri. Sasa kazi itafanyika kwa ulaini.
Wagulu digalunaje wagulu. Wagulu digalunaje wagulu. Hey!
Si ndio huyo? Wana furaha, wanaenjoy. Unataka ukamate hii nafasi, ndio? Mapenzi hayo yote yamie kwako. Usijali. Tutaifanikisha sasa hivi. Shika. Umalize kazi yako. Shika! Choma hapa. Choma! Unataka mume? Unataka kuolewa? Fanya kazi upate mume.
Ma.
Unaona nakuteketea?
Ma. Ma. Pole mama.
Niache, niache, niache. Niache, niache.
Mama pole.
Hebu usinishike.
Nimemaliza.
Ndio hivyo mpenzi wangu, kwa hiyo naomba yani. Nisikia mpenzi wangu. Kweli swala mimi nakuja na mimi alinifurahisha. Naomba tuoane mpenzi wangu. Ni muda sasa tu kwenye mahusiano. Mbona kwa mgumu hivyo?
Sawa, lakini pia ukumbuke bado kifo ni kibichi kabisa. Hata kama ni mapenzi, ni kweli tunapendana, lakini sio hivyo. Ndio maana unaona majukumu sasa hivi yamenibana na nafikiria sana mpenzi wangu.
Ni sawa, mwenzio kashatangulia, mimi mwenyewe sio kwamba labda anajisikia vizuri. Lakini kumbuka mimi ndo faraja yako, eh? Sasa kama ukiendelea kuwa hivi, mimi nakuja narudi, unadhani jamii inanichukuliaje?
Sikiliza basi nikwambie. Mimi nafahamu kabisa kwamba faraja pekee ambayo iliyobakia ni wewe, na sina faraja nyingine yoyote. Lakini siwezi nikafanya haraka haraka hivyo, kwa sababu mimi hapa mtaani ni maarufu, unajua watu wataona kama labda nimefurahia mpenzi wangu mimi kufa. Wanaelewa mimi. Kwa hiyo wacha tu mimi kwanza nijadiliane na halmashauri ya ubongo wangu, alafu nitakupa jibu kamili.
Unajua ni muda sasa toka na kuomba, ni toka na kubembeleza. Ni muda mrefu, yaani nafika wakati najisikia vibaya. Niko kwa mama tu kule, mimi ni wakuja na kuondoka. Yaani nafikiria kama kuna mwenzangu anichukua nafasi yangu, eh?
Hapana, mimi sio kwamba ni mgumu kiasi hicho, ila wewe pia kuniambia maneno kama hayo ni wajibu wako, kwa sababu ni ishara tosha ya upendo. Lakini unaona sasa hivi niko naishi mwenyewe, hata mtoto pia nimeamua kumchukua na kumpeleka kwa bibi yake, kwa sababu tu nitulize akili yangu. Lakini kuhusiana na mahusiano yetu, Mimi naomba usiwe na shaka. Kama Mungu amepanga basi tutaishi. Tutakaa pamoja. Unaelewa?
Sawa. Mimi nakuacha. Fikiria, tafakari, siku ukiwa tayari mimi nakusubiri.
Usijali, wacha tu mimi niwasiliane na akili yangu vizuri. Mambo yakikaa sawa basi mimi nitakwambia sasa huu ni wakati njoo tukae mpenzi wangu.
Sawa. Mimi nikuache. Naomba niende. Ukienda kwa mama msalimie mtoto.
Sawa, nitamsalimia. Safari njema.
Za siku salama za nyumbani.
Salama za kwako. Namshukuru Mungu. Lakini shoga yangu, shemeji yako tena kama unavyojua. Kila nikimbembeleza nikae naye pale, hataki. Yaani kasema hapa mguu mmoja mguu mbili. Ngoja niende kwa shoga yangu, aweze akanisaidia hata ushauri miwili mitatu.
Kabadilika tena.
Yaani anakuambia toka mke wake amefariki, hataki kabisa masuala ya mwanamke pale ndani. Kwa hiyo mimi niende kama hivyo nipike, nipakue, tukimaliza jioni na narudi kwetu. Na mimi nimechoka kukaa kwetu, nahitaji mume.
Baba, pole sana aliyokupata mwanangu, ndio hali ya dunia. Ila sasa nakuuliza, mbona una haraka ya kuoa? Una haraka gani? Hata mwezi bado mwanangu, unaoa mwanamke wa nini kwanza? Yaani vumilie eh? Lakini mimi nachokuomba, kama unataka kuoa, mjukuu wangu hapana, nabaki naye, kwa sababu kamwana nawajua tabia zao, ataweza kwenda kumtesa mwanangu eh? Akiondoka, ukiondoka wewe kwenda kazini, mjukuu wangu tena ndio ataosha vyombo mpaka atafanya kazi zote asizofanya yeye mjukuu wangu. Kwa hivyo mimi mjukuu wangu hapana, nabaki naye.
Lakini mama, mimi sio kwamba labda nina haraka ya kuoa. Unajua mimi ni mwanaume. Sitaki tena nianze kuhangaika huko mitaani kutafuta wanawake mara huyu mara yule, kwa sababu nahitaji mwanamke huyu mmoja ambaye nitamleta ndani na atakuja kunilelea mwanangu, kwa sababu Janeth bado ni mdogo, anahitaji matunzo ya mama, anahitaji malezi ya mama. Kwa maana hicho ni kitu sana fikiria.
Hilo swala la kuchukua mjukuu wangu hapana. Mimi wajukuu wao kwa mwana na wajua. Atajifanya wewe ukiwepo pale nyumbani, anajifanya mtoto anampenda. Ukishaondoka tu atamtesa. Mimi sikubaliani na hilo mwanangu. Mimi nakuhusu kwa hali na mali kabisa, tena moyo wangu mweupe uowe, lakini mjukuu wangu hatoki hapa nyumbani, nabaki naye mwenyewe.
Lakini mama, kama mwanamke ambaye nitakayemleta mimi ndani, yeye kama atanipenda mimi, sitabidi ampende na mtoto wangu.
Hapana, hiyo sikubaliani na wewe, kwa sababu kamwana mimi nawajua, mimi nawafahamu jinsi walivyo. Ukiwepo hapo nyumbani anajifanya nampenda sana Janeth, ukiondoka tu kosa.
Mimi mama nakusikiliza, lakini nakuonea huruma pia, umri wako umeshakwenda. Kwa hiyo sitaki nikuongezee majukumu mengine, umeona? Na basi umsimamie katika masomo.
Mimi unanichezea, unafikiri kama wewe ningekuwa sikukusimamia kusoma ulikuwa mtundu hatari. Si unajua nilivyokuwa nakucharaza mboko. Sasa huyu atasoma, wala usiwe na wasiwasi, na atasoma kama wewe.
Sawa Janeth, mimi nahitaji mwanangu usome sana. Umeelewa? Kwa sababu utakaposoma ndio nguzo ya maisha yako. Sijui kama unaelewa vizuri.
Ndiyo.
Umsikilize mwalimu kitu gani ambacho anakuelewesha, na kama kuna taarifa zozote basi huo unazifikisha kwangu haraka. Unaelewa? Nadhani umemsikia bibi yako hapa aliposema. Bwana kupiga mboko.
Ananijua.
Mama, mimi nafikiri niende.
Haya, asante mwanangu, naomba tuende ukatulie, uvumilie, ndio hali ya dunia ilivyo. Mungu kampenda zaidi mke wako kuliko sisi, kwa hivyo usiwe na mawazo mwanangu.
Sawa mama Janeth, au nisindikize?
Nakusindikiza.
Tuna babake. Haya.
Umeua, umiliki mumewe, umemtoa uhai wake, yeye ndio kaolewa, ukamuoa. Giri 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 ga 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 giri ga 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 giri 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 ga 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 giri ga ga ga. Techa techa mbuzi. Oh! Sasa unahitaji nini kwangu?
Nachokihitaji uweze kunisaidia ili niweze, yaani kila nitakachokitaka mimi au ananiangalia mimi na asahau kila kitu kilichotokea huko nyuma. Ndio maana nimekuja hapa unisaidie.
Kandele ae tate sinaunga kandele ae tate sinaunga kandele ae tate sinaunga kandele. Leta mkono wako kulia. Nusa. Jambo la kwanza ambacho tunatakiwa tufanye, timzubue ubongo, tuharibu ubongo, tumfunge mdomo wake. Jambo lolote unalohitaji atakusikiliza, atakutii. Umeelewa? Kwa hiyo chochote unachokitaka utapata kutoka kwa mbuzi ganga. Ayo iyo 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 ayona yo. Gidi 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 ga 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 gidi ga ga ga. Chukua hiyo. Ah! Shika. Unaona hiyo? Changanya kwenye juice. Dakika 5 au kidogo tu. Kisha utoe. Oh! Hakikisha pia anywe. Na kama sio juice, weka hata kwenye maji. Na hayo maji hakikisha unaenda kuchambia. Oh!
Ina maana maji nitakayochambia ndo anywe?
Oh! Inabidi ufanye ninachotaka mimi. Umenielewa? Gere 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 ga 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 gere ga ga ga. Gere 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 ga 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 ga. Ah! Usisogenda. Kandele, ae tate sinaunga kandele, ae tate sinaunga kandele, ae tate sinaunga kandele kadumba.
Nipo hapa kwenu muda mrefu sasa, uko wapi sasa?
Nakuja sasa hivi mpenzi wangu.
Ah, muda mrefu tu niko hapa, afu mlango umefungwa. Haya, kama unakuja sasa.
Sasa mimi nimekaa hapa muda mrefu bwana.
Hujamkuta dadangu hapa?
Umeniweka muda mrefu peke yangu hapa baby kweli? Kwa sababu ushajua kwamba mimi navipenda hivi juisi, ndio maana kila siku nataka kuniligisia sio.
Ndio.
Na sikiachi.
Hapa nimekunywa wewe, nikasema ngoja nimwachie na mpenzi wangu naye akipige.
Nitakipiga. Sasa mawazo yangu nikawa najua umechepuka.
Mimi tena huyo. Ah.
Kijasho kilikuwa kinanitoka.
Aisee, mimi unifikiria hivyo mpenzi wangu?
Lazima nikufikirie, sina kupenda.
Siwezi, naoni kwa tamu eh?
Tamu sana.
Najua tu ndo vitu unavyovipenda hivyo.
Sasa baby, hapa hakuna sehemu ya kuzungumza mimi nawe. Kipindi tunamsubiria dada yako ndio tutafute sehemu ya kwenda kupiga story.
Ah, kwa vile umenifurahisha umekunywa juisi yangu. Bye, poa, twende zetu.
Haya.
Haya.
Mimi naomba tuishie hapa maana njaa inauma.
Ila chale tujitahidi tuwe na maisha mazuri, mali, majumba, magari,
Magari, majumba, mahela ni vitu vya kupita tu.
ila tujitahidi vipite mikononi mwetu.
Unajua nini Janeth? Mimi na wewe tumetoka kwenye familia ya kimaskini. Tukiwa kubwa tutakuwa na watoto. Kama ndoto zetu sisi zimekataa kuwa matajiri, basi zitakuwa kwa watoto.
Haya, poa, bye.
Sijapika chochote.
Haya basi, ngoja nikapike chakula.
Hapana bibi, wewe nenda tu kacheze, utakuta kila kitu nimepika.
Basi ngoja nikafue nguo zangu maana chafu.
Hapana bibi, wewe nenda tu kacheze, utakuta nimekufulia kila kitu.
Haya.
Umesikia? Ingia ndani tu kaje.
Eti nakosa swali kama ile rais wa kwanza ni nani? Umeandika Magufuli. Eti rais wa kwanza ni nani?
Nani? Maisha ya Tanzania makosa.
Na wa kwanza ameandika Mkapa. Nani?
Wa kwanza Nyerere, wa pili Hassan Mwinyi, wa tatu ndo Mkapa, wa nne Kikwete, wa tano ndo Magufuli sasa, wa sita ndo Masamia. Mishi, kuna kiwakilishi, kuna nomino, kuna vitenzi. Ufanye masahisho sasa, unasikia?
Sawa. Nenda na hesabu kidogo.
Nini?
Bibi naumwa, hali yangu sio nzuri. Bibi, mwili wangu hautaki kuishi.
Nikupeleke hospitali.
Bibi, tabaki na nani bibi?
Bibi, usiseme hivyo.
Nitakufa bibi.
Bibi,
Uko unanitegemea mimi bibi. Mimi nakufa bibi.
bibi usiniache. Nakutegemea wewe bibi, usiniache.
Uko unanitegemea mimi bibi. Mimi nakufa bibi.
Nitabaki na nani sasa bibi? Bibi. Bibi.
Bibi.
Bibi. Usiseme hivyo. Bibi. Bibi amka. Bibi. Nitabaki na nani bibi amka. Bibi. Bibi usiniache bibi. Nitabaki na nani? Bibi usiniache. Bibi. Bibi.
Sasa mwanangu Janeth, najua ni machungu kiasi gani ambayo unayapitia. Najua ni wakati mgumu kiasi gani ambao unaupitia mwanangu. Umenielewa vizuri? Lakini pia kama unavyojua bibi sasa hivi ameshatuacha, hayupo tena duniani. Kwa hivyo mimi najua mwanangu hautaweza kuendelea kuishi hapa tena peke yako. Cha msingi natakiwa mimi na wewe tutoke. Na ndio maana nimekufuata, tutoke twende ukaishi nyumbani.
Ah, baba mimi nabaki hapa hapa.
Najua mwanangu kama umezoea sana kuishi na bibi yako na unampenda, hata yeye pia alikuwa anakupenda sana. Hata mimi nilikuwa napenda kuwa na maisha yenu wewe na bibi yako. Lakini sasa kwa sasa hivi nani atakupatia huduma mwanangu? Itabidi urudi kule nyumbani. Tufunge nyumba hapa, twende kule nyumbani. Mimi nitajua ni jinsi gani nitairudisha furaha yako mwanangu.
Mimi sitaki kwenda huko. Nataka nikae hapa hapa.
Sasa utamlisi bibi na bibi hayupo tayari. Utamlisi vipi mwanangu? Ni kweli utamlisi, lakini sasa wakati wake ulishapita, hayupo. Kwa hiyo mwanangu, naomba kwanza unikubalie. Kwanza kuna zawadi ambayo nataka nikupe. Zawadi nzuri. Kwa hiyo kama utakubali, nitakupatia zawadi nzuri, lakini pia utakwenda kuishi kule nyumbani. Nitajua nitairudisha vipi furaha yako. Utaishi katika furaha mpaka furaha, yaani mpaka utasema kweli baba anakupenda sana. Umeelewa mwanangu?
Ndio.
Kwa hiyo umekubali kwenda nyumbani?
Ndio.
Kwa hiyo unaweza tukaenda ndani ukajiandaa, ukachukua nguo zako alafu tufunge mlango tuondoke, si ndio?
Ndio.
Sasa kama umekubali, twende ndani ukajiandae, uchukue nguo zako, tufunge mlango, tuende nyumbani.
Sawa.
Sawa mwanangu? Haya.
Niambie mpenzi wangu.
Safi tu.
Natumaini wito ulionitia leo utakuwa ni mzuri zaidi kuliko ya jana.
Ni kweli kabisa. Hata hujakosea, ila nimekaa nimefikiria yale yote ambayo ulikuwa unazungumza kwamba Mkango lini ambapo tutaishi wote pamoja mimi na wewe. Na nimeona upweke wa mtoto wangu jinsi gani ambavyo anateseka. Kwa hiyo kitu ambacho nimeamua tuishi wote pamoja.
Wow. Eh? Unamaanisha kweli?
Ni kweli kabisa.
Nimefurahi sana.
Nilikwambia kwamba kila jambo na wakati wake, lakini wewe ukaona kama tu akakala.
Kweli umenifanyia bonge la surprise.
Kwa sababu Janeth ni mpweke, kwa hiyo mimi nataka uondoe ule upweke wa Janeth.
Nakuahidi hakujutia. Nitamuonyesha upendo wote ambao anamuonyesha mama yake.
Hai.
Kweli. Haujafurahi kama mimi nilivyofurahi. Umenifanyia bonge la surprise.
Unataka kuchukua. Sasa mimi nadhani ni wewe tu, kama unataka kujiandaa nyumbani kwenu, labda unataka kuja leo, kama ukitaka kuja kesho, ukitaka kuja usiku wa manane, be free.
Yaani nilivyokuwa na hamu. Yaani jioni hii hii.
Kweli?
Yaani jioni nikitoka tu hapa.
Basi ndio hivyo my dear. Mimi sikuwa na jambo lingine.
Nashukuru kusikia hivyo.
Haya, poa mpenzi wangu.
Poa. Baadaye. Naenda.
Kwa hiyo nikaona Janeth, sio vyema nianze kuletea house girl ndani. Umeshanielewa vizuri?
Ndio.
Na kama vile ambavyo unajua mwenyewe ulikuwa mpweke muda mrefu baada ya mama kuondoka, Mungu kumpenda zaidi. Lakini pia bibi yako Mungu naye amemchukua. Sikuona vyema nianze kumleta house girl ndani. Nikaona lazima nirudishe furaha.
Sawa.
Loveness, karibu sana my dear.
Asante sana. Mimi nafurahi kumuona Janeth akiwa binti mzuri tu, anaonekana mpole kama baba yake.
Oh wow.
Mimi nakuahidi kumpenda na kumjali na hatojutia na hutojutia pia kuwa na mimi.
Wow. Sasa Janeth, mama anaonyesha kabisa kwamba anakupenda. Wewe mbona unaonyesha kama unampenda mama? Au kama hutaki awepo mwambie aende.
Namtaka.
Unamtaka.
Ndio.
Basi Loveness, mimi nahitaji kwako. Mpende sana mwanangu, kwa sababu ukizungumzia kitu ambacho ninachokipenda duniani, nitakwambia Janeth ni kitu cha kwanza. Umeshanielewa my dear? Kwa hiyo utakapopenda Janeth, mimi nitakuwa nafurahi sana. Lakini pia si unajua kuna haya maneno ya watu wanasema kwamba mama wa kambo ukimleta ndani anaanza kuchukia familia, anachukia mume, anachukia mtoto, anabadilisha upepo wa nyumba. Kwa hiyo hicho kitu nataka nikifiche sura na macho ya watu.
Sawa, hujakosea. Na mimi nataka niwe mfano wa mama kambo wote. Umeona eh? Yaani nataka niwe mfano kwamba watu washangae waseme, ah, mbona huyu ni zaidi hata ya mama aliyemzaa, unajua eh? Nataka nimuonyeshe upendo ambao yaani dunia itashangaa. Umeona eh? Yaani nitaonyesha taswira tofauti na jinsi watu wanavyosema kuhusu mama kambo.
Ndio my dear.
Waswahili wanasema ukipenda boga penda na ua lake.
Kwa hiyo mimi ndio boga, alafu hii ndio
Afu ili ua lako.
Sawa. Mimi nadhani Janeth huyu ndio atakayekuwa mama yako kuanzia leo. Kwa hiyo mambo yako yote natakiwa umtii.
Sawa.
Alafu mami atakuwa ananiletea dadi. Umeshanielewa vizuri?
Ndio.
Mimi nipo kwa ajili yako mwanangu, mimi ndio baba yako Chifu Mkango. Yani mimi nipo kwa ajili ya kujitoa kwa ajili ya maisha yako. Ila elimu ni kitu cha mwanangu, soma sana.
Sawa.
Unanielewa?
Ndio.
Haya mamangu. Si uwanja wako hiyo.
Wow, nimefurahi. Hatimaye nyumba imekuwa yangu.
Badilisha kile kitu ambacho unataka ukitaka pazia uweke vikombe sio kitu gani, wewe fanya vile ambavyo.
Kweli wanasema mvumilivu hula mbivu, na hizi ndio mbivu. Sasa nimeshafanikiwa kuingia katika huu mjengo, na mimi ndo mama mwenye nyumba, lakini kuna kitu ambacho kimezidi. Mwenzangu kashanizidi goli moja, na mimi sina hata mmoja mtoto. Nitafanya nini mimi? Lazima nifanye kitu, maana siwezi kuyafanyia mapenzi. Ukiangalia kuna picha za mtoto, na mimi nahitaji kufurahia mapenzi na mpenzi wangu ambaye nimepambana sana ili niwe naye. Sasa nitafanyaje? Lazima nifanye kitu. Janeth, mfanye haraka huko. Haya, mitoto mingine kama mmebemendwa vile, ona.
Mtoto hivi umezaliwa siku mchana wewe. Mbona unaleta vitu nusu nusu hapa natwanga nini? Eh? Haya, nenda kaleta vitu vingine huko. Haya, simu inaita, fanya haraka, leta hivyo vitu na hiyo simu. Fanya haraka na hivyo vitu vingine, leta simu kwanza. Kimbia. Haraka. Changamka. Ha! Wewe, unajua bei ya hiyo simu wewe? Ha, nyanyua haraka, haraka. Haraka ilete hapa. Na kama umeipasua leo, hey. We mtoto, umeona? Umeona ulichokifanya? Umeona ulichokifanya? Sasa leo ndo utanijua mimi nani. Yaani leo naona unijuaje. Nitakuja kuua wewe niletee kesi. Babu. Yaani wewe. Hii sijui mtoto mwingine ikoje. Muone sura mbaya. Umepasula pasula, unajua bei ya kioo wewe? Jamani. Simu ya juzi tu hapa. Tayari ushanipasulia kioo. Unajua gharama yake wewe? Wewe mtoto wewe. Naona nitafuta, yaani utanita wewe. Muone. Yaani wewe nitakunyoosha. Naona umeshanisahau wewe. Toka hapa. Muone.
Janeth.
Abi baba.
Sasa mbona mpaka sasa hivi hujalala mwanangu, alafu unajua kabisa kwamba kesho unatakiwa uende shule?
Baba, kichwa kinaniuma.
Kichwa kinauma?
Ndiyo.
Kimeanza muda gani kichwa?
Asubuhi mama alinipiga na kitungio.
Umerudia tena?
Asubuhi mama alinipiga na kitungio.
Alikupiga na kitwangio. Sasa ulikosea kitu gani kama kupiga na kitwangio?
Niliangusha simu.
Kwa sababu tu umeangusha simu na kupiga na kitwangio.
Ndiyo.
Basi kwa mwanangu, msikia.
Chwani.
Mama Janeth. Mama Janeth. Kuja hapa.
Vipi mama? Mbona umekunja uso hivi? Kuna nini kinaendelea?
Mimi ni mume wako. Vipi mume wangu? Mbona unakaza macho? Laiti kama mimi ningekuwa mwanaume wako ambaye unanipenda, wewe mwanamke ungekuwa unampenda na mtoto wangu.
Janeth, kwani kuna nini kinaendelea?
Kwa nini unampiga kitwangio? Lengo lako nini? Ulikuwa unataka kumuua, si ndio?
Mume wangu, kama ni hilo tu, nilimpiga kwa bahati mbaya, haikuwa makusudi.
Tunazungumza kwamba ni bahati mbaya. Kwa mfano nimempiga mtu na bastola, alafu ukamkosa, unasema kwamba ni bahati mbaya. Lakini kama ingempata ningemuua.
Mume wangu, usifikie huko mpaka ukumbuke yaliyopita. Mimi ni mke wako, hiyo ni bahati mbaya tu. Naomba unielewe.
Kwa hiyo kama imetokea bahati mbaya ndio mpige mtoto kitwangio, alafu tena utosi. Lengo lako lilikuwa unataka kumuua, si ndio? Unamaanisha kwamba ni muuaji, sio mwanamke. Unataka Janeth ajute tena? Aone kwamba babake sina akili, nimeenda kumtafutia nani bondia huko ndani. I make sense. Hii ni kitu ambacho tutakachomfundisha Janeth. Zaidi ya kumvuruga akili, mwishowe akafeli masomo kwa sababu ya mawazo. Umenikosea. Sasa naomba ubebe kila kitu chako. Tembea, nenda kaangalia maisha yako.
Mume wangu, naomba unisamehe. Yaani umefikia huko tu kwa sababu ya kumpiga mtoto?
Sasa huyu ndio kila kitu kwangu. Huyu ana thamani kubwa sana kuliko wewe.
Ni sawa, lakini sio kwamba namchukia. Ni bahati mbaya tu. Eh? Nielewe. Eh?
Baba msamehe. Asingeniua. Msamehe.
Sawa. Kama unataka niondoke kwa sababu ya kumpiga mtoto, mimi ni
Baba msamehe asiondoke.
Haya, Janeth.
Msamehe.
Sawa, nimekuelewa. Basi naomba usiondoke Janeth. Umeshanielewa, unamwona hata mtoto mwenyewe pia pindi.
Nashukuru. Janeth mama, asante. Haitojirudia tena. Sawa mama?
Sawa.
Ila uona. Unamwelewa mama. Kwa bahati mbaya, si ndio? Sasa hiyo panado utakunywa na maji mengi, kisha unakunywa maji mengi. Kama tutaendelea asubuhi. Haya, Mungu ukanywa, tulale asubuhi, tutaangalia ndio kupeleka hospitali. Kwenda shule na kama basi ndio nikapumzike. Haya, sawa.
Wewe Janeth, hivi wewe kielele gani kilichokuinua hapa kwenda kumwambia babako mimi nimekupiga? Kile kimcha kimekuumiza eh? Ameniumiza, kanipiga kichwa, sio kinafanyaje? Mimi nimekupiga eh? Nimekupiga. Yaani pale nimekupapasa. Alafu mimi uchonganishi na unafiki mimi sitakagi. Umenisikia? Eh? Kuchonganisha na babako mimi sitaki kabisa. Sasa nataka nikupe taarifa. Yaani babako hapa ndo kashafika. Yaani ananisikiliza mimi, ananielewa mimi. Na wewe uko hapa, upo. Yaani nitakachokiongea mimi ndo nataka usikilize. Usiende kwenda kunichonganisha kwa babako kwamba ndo atanifukuza. Upo. Umbe umbea tu ndo umekujia. Umbe umbea tu ndo umekujia mtu wa kike. Haya, hapa kilichokuleta nini?
Kichwa kinaniuma.
Kichwa kinaniuma. Eh? Lakini ulipata nguvu ya kuinua miguu yako hapa, mdomo wako hapa kwenda kumwambia babako huko, mama kanipiga, mama kanipiga. Wewe huja kupigwa wewe. Eh? Wewe ningekuwa nimekupiga sasa hivi ungekueleza unaweza kuongea wewe. Kipigo changu nakijua? Eh? Kipigo changu nakijua. Na sasa hivi inua mbili zako. Toka. Yaani hii nyumba sitaki kukuona la kukusikia. Sijui umenielewa? Inuka, nyanyua mbeligo zako, toka kwenye hii nyumba. Toka. Unanielewa? Usiniangalie nikwambiaje? Inuka. Yaani nione hiyo sura yako hapa. Nione ama kanyagio yako na sura yako ya kujifanya mnyonge. Nitakuua. Toka. Toka. Ala, sura ndogo kama pilitoni, mfupi kama vya asubuhi. Unamwangalia nani? Unamwangalia nani? Usilete uso wa huruma hapa. Akati mnafiki kaa nini? Mtoto muuaji wewe. Toka. Muone. Ala. Ha. Mimi ndo mtoto wa Kichaga.
Janeth. Janeth. Oh. Kwa hiyo wakati nilikwambia nitakuletea zawadi, sasa nitarudi naye huyu. Nimekuletea huyu anaitwa The King of Dog. Nimemnunua hela nyingi sana. Shauri yako.
Wow, mama. Umerudi?
Unarudi wife.
Ulivyosweti.
Nimesweat my dear.
Nani, pole. Mama jana muda wote.
Nimeletea. Amelala. Haya, Janeth yuko wapi?
Yaani Janeth mume wangu. Kama kwa taarifa nitakao kupa. Janeth haonekani toka asubuhi. Nimehangaika kumtafuta huku na kule. Ni mpaka muda huu sijamuona.
Unasemaje? Hivi kama ingekuwa ni damu yako, Mpaka sasa hivi ungekaa ukarelax ndani, alafu Janeth hayupo, ukakaa tu umeweka kichwa chako ndani.
Sio kunipanikia saa hizi, sio muda huo. Hatuna huo muda saa hizi.
Hauna akili wewe. Huwezi kuzungumza maneno kama hayo, alafu umekaa ndani umerelax. Ina maana kama kwa sababu mama yake mzazi hayupo, si ndio? Amefariki. Ndio maana mtoto sababu ya kuishi katika manyanyaso, si ndio? Uwezo kufanya vitu vya kipuuzi kama hivyo.
Mume wangu, usipaniki kiasi hicho. Je, tukimkuta mtoto hapo tukamuona tukaja naye humu ndani utaniomba msamaha mume wangu?
Na uwezo ukaniambia kitu alafu mimi nikaingia akilini kwa siku moja. Kwa sababu Janeth bado ni mdogo. Na nimekuchukua wewe nafasi ya mama Janeth, yani badala ya nafasi ya mama Janeth. Janeth aishi na wewe aone kama anaishi na mama yake. Kwa nini mtoto akae kama chokora? Ina maana kwa sababu baada ya mama yake kufariki mtoto ina maana ndio aishi kama chokora. Nimekuchukua wewe ukae vitu kama hivyo.
Mume wangu, punguza jazba. Naelewa hali unayopitia. Na mimi na machungu vile vile mume wangu. Yaani tusikie huko.
Unanisababisha sasa nikuchukie. Nikuone kwamba wewe sio mwanamke. Na hisia akili yako haina akili kabisa wewe. Mate umeshanielewa? Nitakupiga kwenye kabati, alafu kila kiungo kikao kiko upande wake. Ushanielewa? Nitakuchuna ngozi yako alafu niifue. Nikalale prison.
Mume wangu, usikie huko. Naomba tuangalie jinsi ya kwenda kumtafuta mtoto.
Niache. Unajua mama yake alinipa usia gani kipindi anamwacha? Au unajua kitu gani hivyo unanieleza vitu unahisi kwamba vinaingia kwenye akili yangu mimi? Umenitoa kwenye mudi.
Yaani mume wangu, nimezunguka niamini ninachokwambia. Ni hapa
Wewe mwanamke kama kenge tu yani nakuona sasa. Unataka nikuchukie, si ndio? Unataka nikuchukie?
unanihitaji?
Unakuwa kama kenge.
Leo nimekuwa kenge mimi? Eh? Ina maana hata angekuwa ni mwanangu ndo kapotea mimi ningeomba apotee na tusiseme amepotea kwa sababu bado. Eh? Mume wangu, nitupange jinsi ya kumpata, aweza zunguka huku mke wangu zunguka huku, lakini sio hivi mume wangu, kipaniki sio kwamba ndo suluhisho.
I can't believe that.
Mimi mwenyewe nimeumia kama mzazi.
Okay. Wewe endelea kurelax, acha mimi nikamtafute. Mtoto wangu mimi, si damu yangu.
Bwana Mkango.
Oe, inakuwaje?
Safi vipi, mbona siasa hivyo?
Ah, bana, mimi namtafuta dogo mwanangu.
Imekuwaje tena?
Nimerudi nyumbani naambiwa mtoto ametoka tangu mishale ya mchana mchana, yani asubuhi kuelekea mchana, haonekani. Yaani hapa nimechanganyikiwa kina mama ndugu yangu.
Sikiliza. Mimi mchana hapa nilimwona dogo amepita.
Ulimwona amepita huko?
Amepita ameelekea na njia hii hapa. Ila sasa mimi kwa akili yangu haraka haraka nilijua shemeji amemwagiza.
Lakini ameniambia ametoka tangu mchana afu majibu yake hajitoshelezi. Kwa nini nimeamua kumtafuta mwenyewe mtaani kwa sababu yeye yupo nyumbani amechili tu.
Mbona mtihani? Anyway, sikiliza. Wewe pita hiyo hapo njia. Nenda endelea kumuulizia. Kama utampata utamkosa, wasiliana na mimi, tutajua cha kufanya.
Fresh basi.
Haina noma mwana. Poa.
Janet. Janet.
Mama, nongo umeniacha napata tabu. Amka basi mama. Amka mama. Amka, bibi naye kaniacha. Amka basi. Twende wote basi mama. Amka. Mama amka. Kichwa kinaniuma, nipeleke hospitali mama. Mama kichwa. Mama kichwa kinauma, amka. Mama amka, kichwa kinaniuma. Mama.
Janet.
Janeth. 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 Janeth, ni kipi ambacho nimekukosea mwanangu? Kwa nini umeniacha sasa Janeth? Kwa nini? Mama yangu ameniacha. Mamako ameniacha na wewe umeniacha. Janeth, ndo nini sasa? Ndo nini mwanangu Janeth? Babako nimekuja Janeth, nimekuja babako. Amka. Amka mwanangu, amka. Kwa nini hutaki kuamka Janeth? Amka. Janeth. Janeth amka. Ah, mama gwe. Oh ya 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 ya. Ui. Janeth. Janeth. Ah, Janeth. Ah. Janeth umeniacha. Umeniacha na nani? Eh? Umeniacha na nani Janeth? Mimi babako, mimi toshi vipi sasa? Ah. Ah. Nimekosa nini Mungu wangu mimi? Nimekosa nini mimi? Ah. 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 Mungu. Oh. Oh. Oh.